Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Ladies and gentlemen, brothers and sisters, tunaitambulisha kwako brandi kubwa ya accessories zote za magari hapa town. Huyu hapa Pengo Auto ni wauzaji wa mapambo ya magari aina zote kama vile carpet za magari aina yote. Wana design na kushonea seat cover za magari aina yote. Wanauza Android radio za magari pamoja na kufunga mziki wa magari aina yote, alarm za magari, rims na cover za kufunikia magari. Pengo Auto wanapatikana Mnazi Mmoja, mtaa wa Lumumba na Mchikichi. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0678308450 au 0623322865. Instagram @auto_pengo. Pengo Auto, miliki gari, vimba na sisi.
Naam, karibu sana mtazamaji wa J&R Mtita TV, rafiki namba moja wa burudani na michezo. Mimi naitwa Clinton Epimaki Bodensa Ball Machine Ball Computer. Niko na Amani Mtita ambaye anafanikisha mchongo mzima ili uweze kunitazama kwa uzuri na uweze kunisikia kwa ufasaha. Kama kawaida yetu, leo tuko mjengoni J&R Mtita Unisex Saloon tawi la Temeke Sudani. Tuko hapa kuweza kufanya exclusive interview na shabiki kindakindaki wa Dar es Salaam Young Africans maarufu kama Ally Yanga, lakini pia ni shabiki kindakindaki wa Haji Sunday Manara, lakini si hapo tu, ni shabiki kindakindaki wa Harmonize aka Konde Boy. Takwenda kuzungumza naye mambo mengi zaidi kuhusiana na soka, kuhusiana na namna ambavyo yeye anaona timu yake Young Africans katika mashindano ya kimataifa, lakini pia hata hapa nyumbani kwenye ligi kuu ya Tanzania ya NBC. Tutakwenda kuzungumza naye hapa. Nikukumbushe kwamba tunapewa nguvu kubwa sana na JSM Real Estate, yaani wauzaji wa viwanja vya makazi na biashara, wanapatikana Kigamboni, wana miradi tofauti tofauti. Hapo baadaye nitakupa habari zao, lakini nakupa habari njema kutoka Patmos Secondary School. Hii ni shule ya sekondari ambayo inatangaza nafasi za masomo kuanzia kidato cha kwanza mpaka kidato cha nne, lakini wanatoa ofa babu kubwa kwa pre-form 1, wale darasa saba wote ambao wameshakwisha kumaliza shule, sasa ni wakati wao kwenda Patmos Secondary School kuweza kupata elimu bora zaidi. Lakini nakupa habari njema kutoka kwa KDK Accessories. Hawa ni wauzaji wa accessories mbalimbali, wanapatikana Mnazi Mmoja, mtaa Lumumba na Mchikichi. Fika kuona magari ambayo unaweza kupata seat cover za kijanja, kupata mziki wa magari, kupata redio za magari za kisasa, yani Android radio. Lakini pia tunapewa nguvu kubwa sana na Sullivan Provost Boys Secondary School, ni shule ya sekondari ya wavulana ambayo inapatikana Kibaha mkoani Pwani. Hawa wana ofa babu kubwa kujifunza Kichina, lakini hata mambo ya sanaa pia wanatoa masomo ya aina hayo. Lakini pia tunapewa nguvu kubwa sana HDI Auto Works, lakini pia na Pengo Automotive Point. Kama ambavyo nimekuambia hapo awali, niko na Ally Yanga, shabiki kindakindaki wa Dar es Salaam Young Africans, mabingwa mara 29 wa ligi kuu ya Tanzania bara. Ally Yanga, kama mzee, naona upo mwamba kabisa, umevalia uzi wa Namungo.
Oi. Kama kawaida.
Kwanza kuna kitu gani ambacho kimejificha leo? Maana tunakuona kiutofauti, mara nyingi tunakuona ukiwa umevalia uzi wa Young Africans, lakini hii leo ni uzi wa Namungo. Kuna ni Ally Yanga?
Kwanza kabisa ni timu ya nyumbani. Timu ya bi mkubwa, kwa hiyo leo namsupport. Na ukiachia hivyo namsupport mwanangu Agley Malik. Yupo kule beki moja kitasa, anaupiga mwingi sana, kwa hiyo leo namsupport. Kesho tutajuana hapo hapo.
Kwanza tuanzie kwenye mashindano ya kimataifa. Tukupiga story ndugu yangu baada ya kuweza kushinda ugenini kwa mabao 2-0. Kwanza ushindi wanayanga mliupokeaje? Furaha ilikuwa ya namna gani?
Sasa hivi furaha imekuwa kubwa zaidi na imekuwa ni furaha ambayo yenye ina mwendelezo, ushaona? Yaani ina mwendelezo kwa sababu issue sasa hivi ya Yanga kushinda ugenini, yani sio story tena. Yaani imekuwa issue ya kawaida, umeona? Ndio maana tunashinda sehemu yoyote, hali yote tutakayotupeleka sisi sasa hivi tunashinda. Kwa hiyo ni furaha ambayo inaendelea, ndio maana wanakuambia burudani nje na ndani. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa kikosi chetu kimepambana vizuri sana.
Ukilinganisha na msimu uliopita pia imepambana vizuri sana, imetufikisha level fulani, na hata sasa hivi kabisa unaona kabisa tuna matarajio makubwa sana ndani ya kikosi chetu. Tunaona kabisa hii Yanga inaenda mbali zaidi. Toka mwanzo niliwaambia Al Merrikh mimi ninaweza kumpiga nje ndani, lakini watu wakajua kama ni comedy. Sasa hivi kukutana na Yanga, wewe utalaumu timu yako. Tushaona ndugu zetu, kila timu tunakutana nao nasema mbovu, mbovu. Kabla hapo tulishawaambia, mtuambie mapema Al Merrikh ni mbovu au naye ana unafuu. Wakasema sisi pale hatutoboi, safari yetu inaishia pale. Sawa, na sisi tukasema sawa, safari yetu itaishia hapa, lakini sisi tutaonyesha namna tunataka kucheza haya mashindano. Kwa hiyo tumejiandaa vizuri, technical bench liko vizuri, tuna wachezaji ambao wana morali, wachezaji wakubwa wana quality yani ambayo haijawahi kutokea Tanzania hii. Yaani mchezaji hajacheza bado tayari anashakupa matokeo. Watu wanakaa kwenye benchi na magoli yao. Kwa hiyo nina kikosi ambacho kwamba nikianza kukielezea sasa hivi hapa nitakiwa tena tutafute mkeka, tukae tena kabisa tuanze kuongelea, kwa sababu ukianza kumchambua mchezaji mmoja mmoja, yani tuna timu nzuri sana. Yani tuna timu nzuri sana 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 sana, na haijawahi kutokea na haitakuja kutokea. Yeah.
Sawa, tumeona wanayanga mmetengeneza rekodi kubwa sana kwenye mchezo huu, mmeweza kusafirisha mashabiki wengi zaidi kwenye mchezo wa ugenini. Lakini baada ya matokeo kumalizika, tumeona klabu yenu ya Yanga imeweza kuwaheshimisha kuelekea katika mchezo wa Namungo. Dakika 12 mtakwenda kusimama kutoa heshima kwa mashabiki ambao wamesafiri kutoka Dar es Salaam mpaka Kigali nchini Rwanda kwenda kuisapoti timu. Wana Yanga, hii ikoje? Mmeipokeaje hii?
Tumepokea vizuri sana kwa sababu ukiangalia ni watu ambao kwamba walikuwa wameacha shughuli zao wakaenda nje ya nchi kwenda kusupport timu yao. Umeona? Kwa hiyo klabu imefanya kitu ambacho cha tofauti, lazima tuwa respect kwa sababu wameacha mambo mengi. Kuna watu wana familia, wana kazi zao, nini nini, lakini wakaona sio kesi. Ngoja tuende Rwanda kwenda kusupport chama. Kwa hiyo klabu kama klabu inatulipa vitu vingi, inatulipa burudani uwanjani na pia itatulipa kwa muda wetu ambao tumeutumia yani kutoka Tanzania kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo dakika ya 12 tafsiri yake ni kwamba ni mchezaji wa 12. Umeona? Kwa hiyo tutasimama dakika 12, tuta respect watu wetu walioenda kupambania klabu yetu. Hivyo yani tuendelee kusupport timu yetu kwa sababu hii ndio timu ishakuwa, yani ndio ishakuwa timu ya dunia sasa hivi. Kama usipo support Yanga tutasupport timu gani tena nyingine? Kwa sababu Yanga inakupa furaha sana. Yani kiingilio tunacholipa akifanani na burudani tunaoipata. Yani tumekuwa tunapewa sasa hivi kitu yani ongezeko extra. Tunapewa extra sasa hivi, unategemea kwamba ukashinda goli 3 mwisho wa siku unashinda 5. Kwa hiyo ile ni nyongeza. Kwa hiyo inatulipa kabla hata kabla hatujaenda mbali zaidi, ishaanza kutuonyesha kwamba kitu gani wanatakiwa kufanya. Kwa hiyo klabu imeplan kitu kizuri kuheshimisha mashabiki wake ambao wameacha shughuli zao kwenda kuipigania Yanga yao, na kweli kesho dakika 12 tutasimama kumshangilia mtu ambaye ametoka, yani wote kiujumla, wote ambao wameacha shughuli zao na kwenda kule. Hata kama ulikuwa hujaenda pia wewe ni mshabiki vile vile, na kwa hiyo usiye kwamba kwa sababu wameenda tu hivi na hivi, lakini hii ipo kwa mashabiki wote, hususan hao ambao wametoka Tanzania wakaenda huko Rwanda.
Sasa jana tumeweza kumshuhudia afisa habari wenu Ali Shaban Kamwe akiweza kuzungumza kwamba kesho kwenye dakika hiyo hiyo 12 kuna surprise moja babu kubwa. Nyie kama mashabiki na wanachama mnatarajia, unadhani ni kitu gani yani ambacho mmeandaliwa kwa mashabiki kuonesha hiyo surprise?
Ukizungumzia surprise inakuwa kama ni kitu ambacho wao wenyewe wanajua wametupangia nini. Yaani mimi siwezi kuzungumzia kwamba eti kutakuwa kitu fulani.
Kama wewe mwanachama unatamani hiyo surprise iwe nini?
Surprise hiyo yoyote tu, kwa sababu unajua sisi tunapenda furaha na tushakuwa tayari watu wa furaha sasa hivi. Ukitaka kupata furaha lazima ushabikie Yanga. Kwa hiyo surprise inayokuja ni ya furaha tu kwetu sisi mashabiki, umeona? Yaani ni furaha tu.
Ladies and gentlemen, brothers and sisters, tunaitambulisha kwako brandi kubwa ya accessories zote za magari hapa town. Huyu hapa Pengo Auto ni wauzaji wa mapambo ya magari aina zote kama vile carpet za magari aina yote. Wana design na kushonea seat cover za magari aina yote. Wanauza Android radio za magari pamoja na kufunga mziki wa magari aina yote, alarm za magari, rims na cover za kufunikia magari. Pengo Auto wanapatikana Mnazi Mmoja, Mtaa wa Lumumba na Mchikichi. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0678 308450 au 0623322865. Instagram @auto_pengo. Pengo Auto, miliki gari, vimba na sisi.